Habari Pioneers. Karibu katika jukwaa la taaluma la Official Kude Pi Updates. Leo tutajikita katika mada ya bei ya Pi. Topic namba 18. Nini maana ya Pioneers kuunda bei ya Pi? Dr. Nicolas Kokkalis, mwanzilishi wa PiNetwork, alisema kuwa bei ya Pi itaundwa na Pioneers. Pia alisisitiza kwamba kila Pi ni adimu na yenye thamani. Kila pioneer atapata mafanikio makubwa. Kwa karibu pioneers milioni 50, kuna maoni tofauti kuhusu bei ya Pi. Baadhi ya pioneers wanaamini itakuwa na thamani ya dola 0.1 au dola 1 au dola 10 au dola 100 au dola 1,000 au hata dola 10,000 au GCV yetu ya dola 314,159. Swali linajitokeza. Je, tunaweza kuweka bei hizi tofauti katika mfumo wetu wa ekolojia kwa uhuru ili kufanya mfumo wa ekolojia kukomaa? Kama tunavyojua, kuna kipindi kirefu tumekuwa tukisubiri maendeleo katika PiNetwork. Katika kipindi hiki, imethibitika kuwa bei ya matumizi kama vile bidhaa za mfumo wa ekolojia imetengwa kwa wastani wa Pi 300 kwa kila mwamala. Ikiwa bei hii inahusiana na bidhaa ambazo kwa kawaida hugharimu wastani wa dola 50, basi bei ya kila Pi itakuwa karibu dola 0.16. Hivyo ili kupima thamani ya Pi kwa matumizi haya, unaweza kutumia njia ifuatayo. 1. Thamani ya bidhaa ni dola 50. 2. Thamani ya Pi kwa muamala, Pi 300. Hii inamaanisha kwamba kulingana na bei ya sasa ya bidhaa, thamani ya kila Pi ni karibu dola 0.16. Katika hali hii, ikiwa pioneers wote watapita KYC na migration, je, itakuwa salama kuruhusu open mainnet? Katika uchambuzi wangu wa awali, nimegundua kuwa pioneers wengi wana hold kati ya Pi 10 hadi 400 kwa muda wa miezi 33 ikiwa watatumia asilimia 90. Hii ina maana kwamba pioneers wataitumia Pi yao katika muamala mmoja hadi 10 kwa ajili ya bidhaa kama vile viatu, vikombe, pete, chakula cha wanyama. Je, mfumo wa PiNetwork utaendaje katika kipindi muhimu cha miezi 33 baada ya open mainnet bila watumiaji? Je, Pi kweli itakuwa ni haba na yenye thamani kama ilivyoelezwa na Dr. Nicholas? Je, pioneers wanaweza kufanikisha mambo makubwa aliyosema? Kwa ujumla, Pi 400 ina thamani ya dola 68 kwa miaka 4 ya uchimbaji. Ikiwa pioneers wasipo lock Pi zao, wanaweza kuwa na hadi Pi 4,000 kwa ajili ya kununua simu, kama vile baadhi ya maduka yanavyoorodhesha bei. Tumeona pia kuwa bei ya gari la Honda la zamani imeorodheshwa kwa Pi 10,000. Sina uhakika kama kuna pioneers wenye Pi nyingi kiasi hicho katika wallet zao. Hata hivyo, wanapataje Pi nyingi hivyo? Ni dhahiri kwamba walinunua kupitia soko juicy, yani black market. Je, tuendelee kuunga mkono tabia kama hii? Je, Pi Core Team inaweza kuadhibu pioneers hawa? Siwezi kusema hivyo. Bei tofauti zinaruhusiwa mradi tu mnunuzi na muuzaji watakavyokubaliana, lakini tabia kama hii itadhuru mradi. Pi Core Team inaweza kufanya nini katika hali hii? Pi Core Team inaweza tu kusubiri pioneers watakapoanza kuthamini Pi yao na kuendana na malengo ya muda mrefu ya PiNetwork. Hivyo, tunahitaji kuelimisha jamii ya pioneers ili kuunga mkono GCV. Ningependa kushiriki hadithi ili kuelezea uhusiano wetu kwa pioneers. Hadithi ya ndege mwenye vichwa viwili. Hapo zamani kulikuwa na ndege mkubwa, kuwa na mwili mmoja, jozi moja ya mbawa na jozi moja ya makucha, lakini alikuwa na vichwa viwili. Vichwa hivi viwili vilikuwa na mawazo na mipango yao wenyewe. Kila wakati anapokuwa anapaa kwenda mti kula matunda, vichwa viwili vinakula kwa nguvu zao zote. Wakati wa kula, ikiwa utakula zaidi nitakuchoma. Kichwa kilicho kushoto kinachoma kichwa kilicho kulia, na kichwa kilicho kulia kinashambulia kichwa kilicho kushoto, mara kwa mara vikiwa vinashambuliana. Ndege mwenye vichwa viwili alifikiria, lazima nitengane navyo haraka, vinginevyo nitatengwa na kupoteza kila kitu, kwani kila kichwa kitaweza kula vyote. Wakati alipokuwa akijaribu kuruka, kichwa kimoja kilielekea mashariki na kingine magharibi. Hali hii ilimfanya aishe chini na kushindwa kuruka, kwa sababu walishiriki mwili mmoja na jozi moja ya mabawa, lakini mawazo na mitazamo yao ilikuwa tofauti kabisa. Aliwaza, hata ningependa kuruka siwezi kwa sababu sina uwezo wa kujitenga na mawazo yangu. Baadaye kichwa cha ndege upande wa mashariki kilikuwa na akili zaidi, na kichwa cha ndege upande wa magharibi kilikuwa na akili kidogo. Kichwa cha ndege upande wa mashariki kilijua kuwa kilikuwa na akili nyingi, hivyo alimwambia kichwa kingine, nitakuchukua kwenye mti mkubwa wenye matunda. Ni matamu sana. Kichwa cha ndege upande wa magharibi kikasema, sawa. Kwa hiyo vichwa viwili na mwili mmoja waliruka kwenda kwenye mti mkubwa wenye matunda. Kichwa cha ndege upande wa mashariki kilisema, Haya ni matamu sana. Kula na uone. Kichwa cha ndege upande wa magharibi kikasema, ni matamu sana. Kichwa cha ndege upande wa mashariki hakikuweza kula, hivyo kilifikiria moyoni mwake, subiri kidogo, nitakuletea sumu. Kwa sababu matunda hayo yana sumu. Kichwa cha ndege upande wa magharibi kujua hivyo, hivyo kiliendelea kula. Baada ya kula, kilipata sumu na kufa. Baada ya kufa, kwa sababu wanashiriki mwili mmoja, waliporomoka kutoka kwenye mti. Kuwa kichwa cha ndege upande wa magharibi ni sawa na kuwa kichwa cha ndege upande wa mashariki, hivyo walijua wenyewe. Ni muhimu kukumbuka kwamba kudhuru wengine hatimaye kutapelekea kujidhuru mwenyewe, na nia pekee ya kunufaika kwa kweli ni kwa kunufaisha wengine. Katika jamii ya PiNetwork, ikiwa kuna pioneers milioni 50, sisi ni kama mwili mmoja na vichwa vingi. Sisi ni kama mwili mmoja na vichwa vingi. Kushambulia kila mmoja au kuchukua fursa ya wengine ambao wanaweza kutoelewa kabisa thamani ya Pi, tunaweza kujiumiza wenyewe mwishowe. Ingawa Pi Core Team haiwezi kuadhibu wale wanaouza kwa bei ya chini kutokana na kanuni za SEC, ni muhimu kwa pioneers wote kuelewa kwamba lazima tufanye kazi pamoja na tusigawanyike. Hatuwezi kuruhusu vitendo vya baadhi ya vichwa vya mashariki kudhuru masilahi ya pioneers wote na PiNetwork. Kuunda bei ya sarafu ya kidijitali ni changamoto mpya na ngumu ambayo haijawahi kufanyiwa na watu wa kawaida. Katika jitihada zetu kuelekea malengo ya PiNetwork kuwa sarafu ya dunia, ni muhimu kuhakikisha kwamba Pi inakidhi sifa za sarafu kama vile usambazaji na utulivu, pamoja na shughuli kama vile kipimo, mzunguko, malipo, uhifadhi na kuwa sarafu ya kimataifa. Ni jukumu la pioneers kutatua tofauti katika bei ya Pi, kwani Pi Core Team haiwezi kuingilia soko. Hata hivyo, Pi Core Team ina nguvu ya kuhakikisha usalama wa dhamira ya PiNetwork kwa kudhibiti mchakato wa KYC na uhamiaji pamoja na Open Mainnet. Ni kama kujenga nyumba nzuri na kuwekeza dola milioni 10, lakini ukihitaji kuiuza. Ikiwa hutaorodhesha bei, wanunuzi wanaweza kupendekeza bei, wanaweza kutoa kiasi kidogo kama dola 10, dola 100, dola 1,000. Je, utajitahidi kuuza nyumba yako kwa bei ya chini kama hiyo? Hakika hapana. Utangojea ofa nzuri kutoka kwa mtu anayejua thamani ya nyumba yako. Vivyo hivyo, kuunda bei ya sarafu ya kidijitali ni tofauti na mfano wa kawaida wa usambazaji na mahitaji. Bei ya Open Mainnet ya PiNetwork haitegemei tu usambazaji na mahitaji pekee. Tunategemea bei inayokubaliwa na wingi wa pioneers, ambayo kwa sasa iko kwenye GCV ya dola 310,159. Je, tunahitaji kusubiri 100% ya pioneers kukubaliana na GCV kwa Open Mainnet? Kwa mfano, unapohitaji kutuma kiasi kikubwa cha fedha kwa mshirika wako wa biashara, utaanza kwa kiasi kidogo ili kujaribu kama mfumo wa benki wa mshirika wako ni wa kuaminika na mzuri. Wakati jaribio litakapokuwa vizuri, unaweza kutuma kiasi kikubwa kwa amani. Open Mainnet ni sawa na haiwezekani kuunganisha mawazo ya kila mtu kwa GCV. Kusubiri msaada wa 100% si muhimu kwa sababu makubaliano yanamaanisha kukubaliana kwa wingi na kupitishwa. Hivyo, wakati GCV itakapothibitishwa kwenye blockchain kwa kipindi cha miezi michache kwa wingi wa rekodi, tunaweza kusema kuwa GCV imeundwa na waasisi. Bei iliyoundwa na waasisi ni bei ya makubaliano ambayo imeundwa na waasisi wengi. Wakati huo, Pi Core Team inaweza kuchapisha rekodi ya blockchain kutangaza ukweli kwamba bei ya GCV imeundwa, na wachache waliobaki wataunga mkono GCV wenyewe kwa sababu wote wanataka Pi yao kuwa na thamani kubwa ili waweze kupata bidhaa wanazohitaji. Mfumo wa kiikolojia utaelekea kwa GCV wenyewe kwa sababu GCV ina watumiaji. Hakuna kulazimishwa kwa sababu soko litabadilika wenyewe. Pi Core Team inaweza kuchagua wallet milioni 10 za Pi na milioni 15 kupitisha KYC ili kuharakisha mchakato wa Open Mainnet na kupunguza muda wa kuunganisha bei ya 100%. Hivyo kutokana na mtazamo wangu, hili ni jambo la kufurahisha sana. Vipi kuhusu walio wengi waliobaki ambao hawajapata KYC na migration? Wanaweza kuwa na uhakika kwa sababu Pi tayari imeshafanikiwa wakati wa Open Mainnet. Pi Core Team itahakikisha Open Mainnet ina mafanikio. Mradi tu wewe ni mtu halisi na haukiuki sera yoyote, utaweza kupata KYC na migration ya haraka kwa sababu hakuna hatari kwa wakati huo. Sidhani tunahitaji kuwasi kuhusu uwezo wa kiufundi wa Pi Core Team kuruhusu milioni 7 kupitisha KYC na milioni 6.1 za migration katika kipindi kifupi kwa sababu tuna validator wa kutosha wanaotafuta kwa hamu maombi. Tunahitaji tu kuzingatia kupunguza hatari zinazotishia mafanikio ya Pi.
Pi Core Team ina uwezo wa kufanikisha mchakato wetu. Ikiwa umeelewa nilichosema hapo juu, utajenga imani kubwa na kujua unachotakiwa kufanya. Tafadhali soma kwa umakini mara tatu na usambaze kila mahali. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiachie kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments na share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Kuday. Tukutane katika kipindi kinachofuata.